Kwenye kila kazi ama kipaji unahitaji ubunifu na kujituma bila kuchoka, huku ukiamini unachokifanya. Na ndio maana Alfred Simon, kijana aliamua kufunga safari kutokea kwao Dodoma na kuja Mwanza kutafuta maisha kupitia kipaji alichonacho. Alfred kwa sasa ana miaka 21 na kazi yake inayompatia pesa ya kulipa kodi ya nyumba pamoja na chakula kwa hapa Mwanza ni kucheza kwenye kumbi za starehe akimwigiza Michael Jackson. Hadi imefikia kujipatia umaarufu mtaani kwa jina la Michael Jackson. Kila mwanzo mwa wikendi huwezi kumkuta Alfred akiwa nyumbani, anajiweka tayari kwenda kuburudisha watu. Ungana na Ayo TV pamoja na millardayo.com kujua sehemu ya maisha yake.
Ya, mi naitwa Alfred Simon Baradiga, lakini jina halisi ambao huwa nalitumia kwenye kazi na ambalo watu wanapenda kuniita ni Michael Jackson. Wengi wanapenda kuniita Michael Jackson wa Tanzania, wengine Michael Jackson wa Mwanza. Ya, yani ukiuliza tu Michael Jackson unaweza ukanipata kwa haraka zaidi, yani faster tu unanipata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwanza tufahamu historia yako kidogo. Wewe ulizaliwa wapi na mpaka leo ukajikuta uko Mwanza?
Ya, mimi nimezaliwa Dodoma. Nimezaliwa Dodoma pale pale mjini. Maeneo fulani yanaitwa Chang'ombe ndio nilipozaliwa, na dancing nilianzia pale pale. Nilianzia pale pale, nikaa nafanya, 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 lakini baadaye kwa kuwa mimi napenda kipaji changu na napenda sana kucheza, nikasema siwezi kuishia hapa. Nikatafuta nauli, nikatafuta nauli, nikaja Mwanza.
Hali ya nyumbani kwanza, yani ile familia inaishije na nini ikoje?
Ya, sisi ni watu ambao tunaishi katika mazingira ya kawaida tu. Sio watu hali ya juu sana wala sio watu hali ya chini sana, tuko hali ya katikati. Ya, hivyo tu. Kwa mimi ninachopata huku huwa nakumbuka nyumbani.
Kwa nini ulikuja na ubunifu kwamba acha niigize kama Michael Jackson, si ndio eh? Yaani kwa nini ilikuja hiyo idea? Kwa nini hukuwaza kwa idea katika idea nyingine?
Unajua kipindi mwanzoni naanza kucheza watu walikuwa wananipa sana moyo. Ya, hiko ndio kitu ambacho kiliniaminisha kwamba naweza kufanya. Wakati naanza kipindi naanza singeli kucheza, wananiambia dogo unaweza, unaweza. Kipindi hicho nilikuwa sina hata vifaa, nilikuwa niko kawaida sana. Kwa niambia dogo unaweza, dogo unaweza. Nilipofika Mwanza, bahati nzuri tu kuna sehemu moja tukapata kazi. Ile kazi ndo ikanifanya mimi nikaendelea kuendelea, nikaendelea. Yani kila siku nikawa nazidi kupanda, kila siku nikawa nazidi kupanda. Kwa mwisho siku nikajikuta nimeshakuwa na jina tayari, watu wananifahamu, wananijua, napata kazi za hapa na pale. Ya, iko hivyo.
Sawa, nataka pia unisimulie baada ya kufika Mwanza maisha yako yalikuwaje, ulifikia wapi? Yaani nataka yule mtazamaji anayotazama kupitia Ayo TV na Amplify Clouds pamoja na millardayo.com ajue yani ulipofika Mwanza uliishi maisha gani, unajua zile mpaka watu wakaanza kukuelewa na mpaka tayari ukaanza kupata jina na nini, ilikuwaje?
First time nafika Mwanza maisha kidogo yalikuwa magumu. Unajua sehemu kama hujawahi kufika na ni siku ya kwanza, maisha lazima yawe magumu kidogo. Maisha yalikuwa magumu, yalikuwa magumu, yani unajua sehemu ambayo hujawahi kufika, maisha yalikuwa magumu, maisha yalikuwa magumu, lakini kadri ninavyozidi kwenda na kutokana mimi mwenyewe na kitu mwenyewe nakifanya, unajua siku zote ukiwa na kitu ambacho unakifanya sehemu yoyote watu wakikikubali, basi maisha yako kadri yanavyozidi kwenda yanazidi kubadilika. Kwa kila siku nilikuwa nazidi kubadilika na achana na ile hali ya ugumu sana na kuwa naenda taratibu na move na move hivyo hivyo. Yeah.
Sawa, kwa mpaka sasa hivi unaishi wapi?
Hapa ndio sehemu ambayo naishi, nimepanga, tunaishi hapa.
Okay.
Yeah.
Kodi unalipa kiasi gani kwa mwezi?
Hapa kodi nalipia shilingi 45,000 kwa mwezi.
Kitu gani kinakuaminisha wewe kwamba unaweza kucheza kama Michael Jackson?
Cha kwanza kabisa, unajua Michael Jackson ni mavazi. Michael Jackson ni muonekano. Ya, yani hata hapa nilivyo nikinaweza nikatoka somewhere nikatoka tu watu wakaniambia yule ni Michael Jackson kabla sijacheza wala sijafanya kitu chochote. Nikija kucheza sasa ndio watu wanaamini kwamba yap, huyu ndio yeye. Watu wengine wanashindaga kunitofautisha. Yaani nikicheza mtu anaweza kusema ah, ndio yeye bana, ndio yeye, lakini unajua zile. Ya, yani kitu ambacho kinaniaminisha ni kwamba mimi mwenyewe najiamini, naweza. Na naamini, yani sidhani kama kuna Michael Jackson mwingine tofauti, japo walikuwepo kina John Maganga, kina Texas, lakini naamini mimi ndo kizazi kipya, yani najiamini, naweza. Yeah.
Sawa, na show zako ambazo unapata, yani inakuwaje? Kwa mfano kwa mwezi unaweza ukapata show ngapi labda, na unakwenda kufanya wapi? Yani hizo show zako unazifanya wapi?
Yaani kwa sababu kwa kila wiki lazima nipate show kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Lazima nipate show. Yaani lazima hizo siku siwezi kuziacha kwa sababu ni weekend. Lazima nipate show. Basi naenda nafanya kazi, ananilipa hela yangu, narudi nyumbani.
Okay.
Yeah.
Sawa, na kipato chako ni yani at least mtu kukuchukua wewe kufanya na I mean kwenda kumburudisha, si ndio? Ni kiasi gani ambacho unamtoza?
Kutokana na show ambayo naifanya kwanza inahitaji maandalizi, yani maandalizi makubwa yani. Yani maandalizi, nikisema maandalizi inabidi nianze kujiandaa ni mimi mwenyewe kuanzia mavazi ambayo nitavaa siku hiyo, nyimbo ambazo nitazicheza na watu wangu, kwa sababu siwezi kwenda mwenyewe. Kwa hiyo inategemeana yani na ile timu yangu jinsi ambavyo mimi nimeiandaa ndio malipo jinsi yanavyokuwa. Kwa mfano, yani kiwango cha chini kabisa nimeenda kufanya show siku moja, yani unanilipa tunaondoka, huwa ina cost kama 80 hivi. Tukiwa tumeanzia kwenye laki mpaka 80 nakuja kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo uko na timu ya watu wangapi?
Mimi nina timu ya watu wanne ambao wanaume tuko watatu na mwanamke mmoja.
Okay.
Yeah.
Na wewe ndio kiongozi wao?
Yeah, mimi ndio kiongozi wao.
Sawa, majukumu yao yakoje? Yaani wao kama wao wanafanya nini?
Wanaume wote ni madesigner wangu. Yani ambao huwa wana kabla sijapanda kwenye stage wana make sure kwamba niko sawa, yani niko sahihi. Kila kitu kuanzia makeup, mavazi, kila kitu wana make sure kwamba niko sahihi.
Okay.
Yeah. Na vile vile wao pia ni madansa wangu ambao tunafanya nao kazi. Nikipanda stejini kama kuna nyimbo ambayo inahitajika wenyewe kupanda, wanapanda.
Kuna kitu gani kipi ambacho umekiona yani baada ya kusema kwamba bana mimi naongeza ubunifu na cheza kama marehemu Michael Jackson, si ndio? Kitu gani kipi ambacho unahisi kimefanikiwa kupitia kwenye maisha yako? Kwa sababu ndo kazi ambayo inakupatia riziki, sio?
Naweza nikasema kwamba namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu sababu kwanza kitu kikubwa ambacho naweza nikakisema mara nyingi sana huwa ni nyumbani. Ya, nyumbani, kodi na make sure lazima niwe na akiba yangu pembeni ya kunisaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa, kikawaida kiukweli unajua ni kitu kigumu kidogo. Naona umevaa wig hapo, unajua yes, umepaka wanja na nini. Kidogo vipi hiyo? Yaani huwa haikusumbui?
Kwa sababu nikiwa katika mazingira ya nyumbani huwa siko hivi nilivyo. Huwa nina make sure kwamba niko nyumbani na jamii ambayo inanizunguka. Kwa huwa nahakikisha kwamba naendana na jamii ambavyo mimi inataka. Lakini nikiwa kazini na watu ambao wanajua kwamba Michael anafanya kazi fulani, kwa hiyo nikiwa kazini watu inakuwa haiwapi shida kwa sababu wanajua yes anaenda kazini. Hata majirani zangu huwa wanajua. Ila nikiwa nyumbani nakuwa ni mtu wa kawaida tu na yani kawaida tu, yani kawaida ya.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo wanja ukiisha pale kwenye dressing table unaenda dukani unachukua wanja nini?
Yani huwa vitu vikiisha huwa nafanya kwenda dukani, duka la vipodozi, nachukua kuanzia makeup, nachukua wanja, nachukua yani vitu vingi.
Au sio?
Yeah.
Mimi nafahamu unajua kwenye kile unachokifanya kwa sababu wewe unaamini kinakuingiza kipato, lakini kuna wengine pia wanaona uko tofauti kidogo. Hebu nihadisie kidogo kama iliwahi kutokea labda pengine watu wamekuchukulia tofauti, let's say labda umekutana nao mtaani au umepanda daladala umekutana nao na nini. Iliwahi kukutokea hiyo na ilikuumiza kwa kiasi gani?
Ishawahi kunitokea, sio mara moja. Ishawahi kunitokea mwanzoni watu walikuwa wananiita kidogo majina tofauti. Majina ndio tofauti. Nikisema majina tofauti watu wanajua. Unajua kama mtu hakujui ndio first time anakuona, anaweza kuchukulia tofauti. Lakini mimi najitahidigi kuwafanya watu kwamba waamini kwamba kile ninachofanya ni kazi na pia na maisha yangu mengine tofauti kabisa. Iko, lakini mwanzoni ilinipa wakati mgumu kidogo kupita, huyu jamaa vipi, huyu jamaa vipi, huyu yani hivyo tu ikawa inanipeni inaniumiza, lakini nikasema unajua maneno ya watu yasikukatishe, yasikukatishe moyo, kate tamaa.
Yale majina wakati wakikuita ulitamani uachane kabisa na hiyo kazi ambayo unaifanya?
Ya mwanzoni nilitamani kabisa kuacha, lakini nikikaa nikifikiria na haya ni maneno tu, afu mimi ndio kitu ambacho nakipenda, ndio kitu ambacho kinaingizia leo, nikiacha hiki nitafanya nini? Afu nikifikiria Mwanza ni sehemu ambayo mimi nimefika tu, sio mwenyeji. Ingekuwa nyumbani Dodoma ningesema okay, naacha, naanza kulima.
Au sio?
Yeah.
Sawa, hebu tufanye sasa kwenye dress code ikoje? Yaani unakwenda moja kwa moja au hizi nguo unazitoa wapi? Yaani
Kusema ukweli hizi nguo huwezi kuzipata sehemu yoyote first. Yaani ni nguo ambazo tuna design wenyewe. Kwa mfano naweza nikakaa, siku hiyo nikachukua flash nikaweka nyimbo zangu za Michael Jackson nikaziangalia, nikaangalia nyimbo ambazo na Nguo ambazo nazitaka, unaenda unaanza kutafuta. Haya mavazi yote nimeunda. Hii mikanda nimetafuta, ni suruali nyeusi, viatu, soksi. Ili shati hii mikanda ni tofauti. Yaani hii shati sikuinunua na mikanda. Hii mikanda nilienda nikanunua, nikapeleka kwa fundi, fundi akanidesignia, ya ndio ukaiona hivi ilivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, na una mavazi aina tofauti tofauti au?
Yeah, sio moja. Sio moja. Na mavazi, yani kwa ambao wanafuatilia show za Michael Jackson, mavazi yale yake yote mimi ninayo.
Okay, actually pia nimepata fursa kidogo kuona pale ndani. Pale ndani umeweka picha ya naliu ya Michael. Kwa nini uliwaza hivyo?
Unajua ni ile kitu mapenzi. Yaani mapenzi tu yale, mapenzi niliona tu nifanye hivyo. Na sio ile tu, nazo picha tatu. Ile ni ndogo ambayo nilifanya tu iwe ya ndani. Ila na zingine mbili ambazo huwa kubwa ambazo huwa nazitumia. Ipo kubwa yake ya ile na iko nyingine huwa nazitumia nikiwa naenda kwenye show. Kwa mfano naenda sehemu kufanya show, nazichukua zile picha asubuhi, namtuma dance yangu mmoja anaenda anaziweka. Jioni tunaenda kufanya show. Kwa watu wanakuwa wanajua kabisa kwamba hapa Michael Jackson anakuja.